Na nimshukuru Sheikh wa wilaya Sheikh Jaha kuwaalika na nyinyi mkahudhuria, kwa sababu tuna wajibu wa kuipenda nchi yetu. Na kule kuipenda nchi, amesema kuna ubishi, kuna baadhi wanasema hii ni maneno ya Sayyidina Umar ibn Khattab, wengine wanasema ni maneno ya Mtume. Kwa kaifama yakunu, vile itakavyokuwa, hubbul watani min al-iman, kuipenda nchi yako ni katika imani. Mtume Muhammad alipokuwa anaupenda mji wa Maka, inasemekana siku ile anahama Maka, alipofika kwenye mipaka ya Maka anaingia Madina, Mtume aligeuka akautazama mji wa Maka akasema, we Maka wewe, kama sio hawa jamaa kunitoa mimi nisingetoka. Machozi yakawa yanamtoka Mtume. Na alipokwenda Mtume akafika Madina, kama mahujaji wako hapa mnajua, Mtume alifika sehemu moja inaitwa Kuba. Pale Kuba Mtume akawa analia, kumbe satellite za mbinguni zimemuona, kwa maana Mungu kishamuona mtume wake. Iko aya Mwenyezi Mungu anasemaje? Qad nara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Mungu anamuita wewe Muhammad, wewe tayari nimekuona, nimeona unavyohangaika, unageuka kulia, unageuka kushoto. Kad nara taqalluba wajhika fis samai, nimekuona Muhammad unahangaika. Sasa kinachokuhangaisha ni ghera, ni wivu. Waislamu kabla ya kuelekea kibla ya Maka walikuwa wanaelekea Palestina kwenye msikiti wa Baitul Maqdis. Kumbe mtume lile lilikuwa linamchoma. Mimi nimezaliwa Maka, Maka ni nchi tukufu, kwa nini tuelekee kule? Mungu kaona, ikaja Qur'ani kumwambia mtume sasa, falanuwalliyannaka qiblatan, tutakuelekeza kibla unayoiridhia. Mtume akaanza kuelekea wapi? Maka. Na ukaenda pale Madina mpaka leo huko msikiti unaitwa Qiblatain, Masjid Qiblatain, msikiti wenye vibula viwili. Una kibla hizo mbili, kuna kibla ya Maka na kibla ya Palestina. Kumbe hata kusali kwetu leo tunaelekea Maka kwa sababu gani? Mapenzi ya mtume kuipenda nini? Nchi yake. Sallallahu ala Muhammad. Mtume aliulizwa, ya Rasulullah, wewe duniani hapo unapenda vitu vingapi? Al-Imamu Dhahabi amevisajili katika kitabu chake. Mtume anasema alitaja vitu 7, wengine wanasema 6. Cha kwanza mtume alitaja, anasema mimi nampenda Aisha, yani mke wake yule mdogo. Sasa mtume nampenda sana Aisha. Wakamuuliza, ya Rasulullah, thumma man? Kisha nani? Akasema abuha, baba yake Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Ya Rasulullah, tena kitu gani unachokipenda? Mtume akasema napenda Jabal Uhudi, nampenda mlima wa Uhudi. Kataja mtume mambo manane, asema napenda asali wa halwa. Kaenda mtume asema napenda Usama, nampenda Usama bin Zaidi. Mwisho kule kwenye maelezo ya mtume anasema uhibbu watani, napenda nchi yangu. Sasa kama wewe ni mtu wa sunna, kama wewe unataka kumfuata mtume, moja ya vitu alivyokuwa akipenda mtume ni nini? Sasa inakuwaje wewe kijana wa Kiislamu unachoma nchi yako? Hivi ni kweli umepanda juu ya mti alafu kwenye ile tawi ulokalia unalikata? Ni akili? Lazima upende nchi yako. Mimi nimetembea, namshukuru Mwenyezi Mungu. Aka kacheo bwana kamenitembeza tembeza. Nchi nyingi nimekwenda, hasa hii falme za Kiarabu. Lakini unaingia msikitini, wallahi siku ya Ijumaa, nenda Maka, Saudi Arabia, Sudesi au Hudhaifa, iwe Maka au Madina, kwenye hutuba ya Ijumaa anaombewa rais, kwa maana wao wanamwombea mfalme. Nimekwenda Dubai, Sharjah, siku ya Imarati, siku ya Ijumaa khatibu anamwombea mfalme, na sio mfalme, anaombea na ukoo wa mfalme. Sisi hapa leo mtoto wa rais, yani mtu mpaka anajuta kuzaliwa kwenye familia ya rais.
Hawa mjasikia? Mwizi mkubwa ni mtoto wa rais. Nani mtoto? Mpaka juzi Mwigulu Nchemba akasema, ibidi aseme hadharani. Sasa jamani, wanasema haya magari ya Esther ni mke wangu. Mimi mke wangu anaitwa Neema. Yuko wapi? Sio Esther. Wengine wanasema ni magari ya mama yangu. Mama yangu mimi jamani haitwi Esther, anaitwa Asha Omari. Sisi tunafundishwa na Uislamu. Dhannu bil mu'minina, wadhanie wenzako kheri. Sasa we kijana wa Kiislamu, kijana wa Kitanzania, badala ya kutafuta riziki kwa bidii, kufanya juhudi, Mtume anasema kullu man jadda wajada, kila mwenye kufanya jitihada atapata. Badala ya kufanya jitihada utafute riziki yako ya halali, jasho likutoka kutafuta, unakaa unawaza ili gari la mtoto wa rais, ili la mjukuu wa rais. Mwalimu Nyerere alipata kusema dhambi ya ubaguzi huwa haifi. Leo tunamuelekea rais, tunamuelekea waziri, hii ya Ridhiwani Kikwete, hii ya Abduli, hii ya nani, tunawaelekea hao. Kesho yatageuka, yatakuja hii ya mufti, hii gari ya mtoto wa mufti, hii gari ya mtoto wa shehe wa mkoa, hii gari ya huyu. Hatuwezi kwenda hivyo. Yaani tusiruhusu hasadi, tusiruhusu husuda, kuchukia neema ya mwenzio. Unachukia neema ya mwenzio ni haramu katika Uislamu. Mtu anataka shejaa, toka alivyomuonaga shejaa amuone hivyo hivyo, akivaa kanzu imeraruka, afu ndo anamsifu sasa, alhamdulillah bwana, sisi tuna shekhe bwana, sifa yake mcha Mungu, ucha Mungu wake anatembea na beskeli bwana. Sio Uislamu, sio Uislamu. Kwa hiyo sisi tumekuja kufanya dua, lakini baada ya dua ikawa lazima tuseme, tutoe darsa. Moja ya darsa yetu tumekuja na vitu viwili. Kwanza kuwaambia vijana wa Kiislamu, lakini sio vijana wa Kiislamu tu, mambo yetu yanaenda mbali, tunawaambia na vijana wa Kitanzania. Ahamiyatu shabab, kijana, wewe kijana, ukisoma hadithi za Mtume, Mtume siku moja anasema wako watu saba, hao watu ndio watapata kivuli cha Mungu siku ya Kiyama. Mtume akaulizwa ni wepi, akaanza kuwataja. Alipofika mwisho Mtume akasema yuko mmoja wa saba. Yupi? Asema shabun nashaa fi ibadati rabbi, kijana aliyesimama kwenye ibada ya Mola wake. Yaani wewe kijana, Uislamu unakutegemea. Wewe kijana Uislamu, hebu ona huyu Usama, mmoja katika watu wa vitu vinane anavyopenda Mtume, alimpenda Usama bin Zaidi. Usama bin Zaidi kijana, hakuwa mzee. Usama bin Zaidi amefikia mahala Mtume kumwachia mji kuongoza vita, kijana. Iko hadithi Mtume anasema hata yeye bwana Mtume, watu waliomkubali kwa haraka na kumuelewa walikuwa vijana. Sasa kijana wewe unatumika vibaya. Mtu yuko Canada, mtu yuko Marekani, mtu yuko Japani, mtu yuko si wapi, eti anakudanganya wewe. Alafu ukichukua shakhsia ya mtu anayekudanganya wewe, kijana wa Kitanzania, mjanja, kijana mjanja wa Kitanzania. Na ujanja wako ni kwa sababu wewe kijana una dini, ima Christian ima Muslim. Umesoma Bible ama Qurani, umekwenda madrasa, umekwenda Sunday school, unadanganywa na mtu anayetembea uchi. Mimi nimeitoa picha ya kale kadada, wallahi kako uchi. Eti yako ndio anakudanganya wewe unaingia barabarani. Sallallahu ala Muhammad. Haiwezekani, tusifanye hivyo. Kwa hiyo sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tumetoa maelekezo, na naomba hapa mnisikilize kwa makini. Tumesema kila familia ikae kikao, yani kuwe na kikao cha familia kabla ya tarehe 9. Na hapa nikisema kwa sababu vyombo vipo, sisemi kwa ajili ya wilaya ya Sengerema, nasema kwa ajili ya Misungwi, nasema kwa ajili ya Kwimba, nasema kwa ajili ya Magu, nasema kwa ajili ya Nyamagana, nasema kwa ajili ya Ilemela, nasema kwa ajili ya Ukerewe. Wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza tunatoa maelekezo, kila familia ya Kiislamu ikae kikao. Ita familia yako, kaeni kikao tarehe 9, tusitoke. Kwa sababu kile kilichofanyika tarehe 29 haikuwa maandamano. Jamani, maandamano yana utaratibu kwa mujibu wa sheria za nchi. Utaratibu wake ni hivi, hata katika dini yetu kuna kitu kinaitwa hichi kitu, tafsiri yake kilugha ni hivi, kisheria ni hivi. Mfano ukisema saum, saum ni kujizuia kilugha, lakini kisheria ni kufanyaje? Ni kujizuia kula, kunywa ukiwa na nia Toka kuchomoza alfajiri, sio kuchomoza jua, toka kuchomoza alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Hii ndio maana ya somu kisheria. Sasa na maandamano, unaweza kusema maandamano tunaenda zetu mtoni, inaweza kuwa maandamano. Maandamano tunataka kwenda kuswali, tuondokeni hapo kwa maandamano tukaswali, inaweza kuwa maandamano. Lakini maandamano ambayo unataka kupeleka ujumbe kwenye nchi au kwenye taasisi kwa nchi ya Tanzania, ili yawe maandamano yanahitaji vitu kadhaa. Mojawapo, utoe taarifa kwenye vyombo vya dola. Pili, uonyeshe unaandamana kwa sababu gani, utoe sababu. Tatu, uonyeshe unaanzia wapi na unaishia wapi. Ikiwezekana utuambie huo ujumbe unampelekea nani na ataupokea. Sasa tuulizane, kama maandamano sifa yake ni hii, yale yaliyokuwa tarehe 29, mimi nashangaa hata baadhi ya viongozi wa dini kama wamechanganyikiwa hivi. Eti anachuchumaa sema yale maandamano, watu wameuawa kwenye maandamano. Tena anasema anatetemeka kabisa, tasbihi inataka kumdondoka, rozari inataka kumdondoka, eti yale yalikuwa ni maandamano. Jamani, yale yalikuwa maandamano kwenda kuchoma vituo vya polisi. Yale yalikuwa ni maandamano kwenda kuchoma petrol station. Yale yalikuwa ni maandamano kuiba vitu kwenye maduka ya simu ya watu. Yale yalikuwa ni maandamano kwenda kuchoma nyumba za watu. Tumuogopeni Mungu, viongozi wa dini baadhi yetu tunaunga mkono uhuni. Haya, mkuu wa majeshi tarehe 30 alihutubia taifa, alisemaje? Anasema ule ni uhuni, ni uhalifu. Anasema ule ni uhalifu kama uhalifu mwingine, na wakiendelea vyombo vyote vya ulinzi na usalama tutaingia rasmi kuvizuia. Mkuu wa majeshi ameuita asema ni uhalifu. Eti wewe kiongozi wa dini umekaa zako kule unakunywa juisi unasema yale ni maandamano. Tusiunge mkono uhuni jamani. Hata kama kitu unakipenda, hebu tupinge uhuni. Haya, unasema jeshi la polisi limeua watu wengi. Fine, ni kweli, na hakuna anayeunga mkono mauaji. Sisi katika Uislamu kuua ni dhambi kubwa kabisa, na tunalaani mauaji kwa namna yoyote. Siko ile aya Mungu anasema man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban alima. Mungu anasemaje? Anasema mwenye kuua ana madhambi hayo, ana adhabu hizo tano. Mwenye kuua, man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, ataingia motoni, khalidan fiha, ataishi milele, wa ghadiba Allahu alayhi, Mungu amemghadhibikia. Nne, wa la'anahu, Mungu amemlani. Tano, a'adda lahu adhaban alima, Mungu amemwandalia adhabu kali iumizayo. Mwenye kuua, tunalaani mauaji, lakini lazima tutafute sababu. Yaani mauaji yametokea tu, yaani wale polisi wameamka tu na wanapiga tu sasa barabarani. Tuwe kweli. Najua ni mjadala mwingine huu, lakini lazima tuseme ukweli. Kulil haqa walau kana murra. Umepigwa risasi kwa sababu kuna kitu kimeanzishwa sio cha sawa. Rais Samia juzi amesema hivi, mnaposema tulitumia nguvu kubwa, haya ndogo ni ipi? Tuachie wavunje maduka ya watu, tuachie wavunje petrol station. Walikuwa wanakwenda kuvunja mpaka hizi nani za umeme, transformer, waachwe tu. Ah jamani. Alafu polisi alioziwia lile labda akampiga risasi, unamuita muuaji. Huyo aliochoma tairi barabarani akasababisha daktari asiweze kufika hospitali kwa sababu barabara imezuiliwa, na kule hospitali mgonjwa akafa kwa sababu daktari hakuja. Huyu naye sio muuaji. Kwa hiyo muuaji ni polisi tu. Huyu ambaye aliochoma petrol station ikaripuka ikachoma na nyumba za watu, huyu sio muuaji. Huyu alikwenda kuvunja duka akaiba kila kitu, mwenye duka akaanguka na pressure akafa, huyu sio muuaji. Ah jamani, kulil haqa. Kule Mwanza kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Kasinge Rugaba, huwa anasema kulil haqa walau kana ajabu kabisa. Ni hivi jamani, idha nazala albala yaumu salih wa talih. Sisi Uislamu umetangulia, umetueleza likishuka balaa huwa alichagui mwema na mbaya. Ndio maana tunasimama kueleza jamani amani, kwa sababu likishuka balaa hakuna litakayemwacha. Kuna watu hawakutoka hata kwenye maandamano, wamekufa nyumbani. Yule Sheikh Sharifu yule, Mungu amrehemu, si mmesikia Sharifu Majini anaitwa yule, kafa nyumbani, tena ni miongoni mwa watu wanaopigania amani.
Namwombea Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Kafa nyumbani. Lakini sisi Waislamu hatuwezi kulalamika kwa sababu ilikuwa ndio kipindi wa kulaumiwa sio yeye, wala wa kulaumiwa sio yule aliyopiga risasi. Tunamlaumu aliyefanyaje, aliyesababisha zile vurugu. Polisi wangefanya nini? Kwenye vita ile ya Imamu Ali na Muawiya, kuna sahaba wa Mtume anaitwa Amr bin Yasir. Amr bin Yasir. Amr bin Yasir, nakumbuka kama sikukosea, alikuwa upande wa Imamu Ali. Alipoingia kwenye ile vita Harbul Jamal akauawa. Wao wakasema Mtume amesema kweli, Amr bin Yasir atauawa na nini? Watu wa upande wa Imamu Ali wakasema wala hatuna dhambi kumuua. Anaelaaniwa aliyemleta wapi? Vitani. Tumeshachokoza jeshi, limepiga risasi juu, imeruka imekuja hapa imenipiga pu, nimekufa. Ndio Waislamu nanyanyuka kwamba jeshi limetuua. Tunatakiwa tumtafute. Na hapa niseme tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa mkono wake wa neema, wa huruma, wa maridhiano. Tunampongeza. Na ameunda tume, tunaipongeza, tunaikubali, lakini tunaiomba tume isitoe zawadi. Yaani maridhiano isiwe mlango wa zawadi. Na mkuu wa wilaya uko hapa. Isiwe mlango wa zawadi. Zawadi kwa nini? Kwa sababu walioandaa ile mambo wanajulikana. Wamesema wazi tutakinukisha. Wamesema wazi tutaziwia uchaguzi, wakidai kwamba ni haki yao. Hivi jamani, katiba ya Tanzania imesema hivi, kila miaka 5 watu wachaguliwe, watu wagombee. Eti mtu anatokea anasema mimi nitaziwia. Huyu kaziwia haki za watu hakuziwia. Wakati anapodai yeye haki, kwa nini amezuia haki ya mwingine? Wenyewe wataalamu wanasema inapoishia haki yako inaanza haki ya mwenzio. Wewe unasema uchagui, si ukae nyumbani? Anayechagua aende akafanyaje? Akachague. Kwa hiyo unajua haki ndio msingi, tunabishana huko, haki ndio msingi wa amani. Uongo. Mimi nimewambia orodhesha haki zote, ziorodheshe hapa. Andika haki moja moja. Yaani unaweka haki hapo unasema na utekelezaji wake. Haki ya kusoma, weka mstari. Ikiwa amani ipo unasoma, ikiwa amani haipo
Hausomi.
tuwe kweli, yani nijibu vizuri. Haki ya kusoma, amani ikiwa ipo utasoma. Siku ya tarehe 30 shule hazikuzuiliwa. Haki ya kutibiwa, ukiumwa utibiwe, ni haki yako. Kuna mtu alienda hospitali? Tanzania chombo kinachotoa haki ni nini? Mahakama. Uongo kweli? Tarehe 30 ilikuwepo mahakama. Kuna jaji alikwenda kuhukumu, kuna hakimu alikwenda kutoa haki. Hakuna haki kama hakuna amani. Nimewauliza watu, hata ile haki kubwa, ile haki ya kutuleta sisi duniani, si mnaijua? Wazee wenzangu, si tunaijua ile haki? Pakiwa tumevurugika nyumbani inatoleka? Kuna mtu anaipata hapo ndani? Hakuna. Hakuna. Haki inaweza ikatoka kama kuna salama. Kuna mtu anasema kabisa, mimi bwana nikiwa na stress, Sheikh Abdallah bin Kichwawazi huwa anarudi zake ndani. Hawa maneno nimeyasema tu mimi hapa. Hawa mumjua Abdallah Kichwawazi? Anajulikana. Hey. Mtu akiwa tuna stress tu. Wewe umeingia nyumbani hivi mama kanuna tu, na huwa anafanya makusudi, anaanza kutazama hivi. Alafu anakwenda namna hii. Unafunga pale, unajisesha simu na nini, unafikiria hata utauliza toka tena. Alafu mlango anarudisha boom. Utamwona mzee Abdallah huyo. Hakuna cha haki. Haki. Rais wa Burundi ametusema siku ile pale kwa kheri, lakini kasemaje? Amani haina bei. Siku ile ya tarehe 3 mwezi wa 11 anaapishwa Rais Samia. Amesema amani haina nini? Haina bei. Na anasema kwa tukio hili Watanzania mmejua faida ya nini? Ya amani. Jamani, tumekaa siku 3 ndani zile. Sijui Sengerema, lakini kule Mwanza nyanya imeuzwa 800. Nyanya moja imeuzwa ndo siku 3 tu. Sasa kwa maana hiyo tumeagiza kila familia ikae kikao. Kaeni kikao, mzee wangu pale, mzee nani?
Mzee Juma, yuko wazee hapa, mzee nani? Mzee Idi, itisheni vikao vya familia. Tuna siku mbili mbele, tuwaite watoto, waite wazazi, kaeni kikao. Mimi nimeagiza kule, hata ikiwezekana piga picha nitumie shehe, tumekaa kikao, tumehusiana hapa ndani. Mtoto atakayetoka hilo ni la kwake. Lakini tarehe 9 tuiachie serikali, na ni siku ya sherehe, na rais kisha sema siku ile hela zile zinapelekwa kujenga miundombinu iliyoungua. Tunamshukuru, lakini tunamshukuru huku tukisikitika. Na Yesu wa kwanza kutoa hela za sherehe kuzipeleka kwenye maendeleo. Mzee Magufuli alianza, tunampongeza rais, lakini yeye maskini sasa tunamuonea, fedha zile zinaenda kujenga kilichokuwepo. Jamani, hata huo umechukiana na mke wako. Mimi nimegombana na mke wangu, ndio tunaingia ndani tunaanza kuvunja machupa ya chai. Tumegombana, unaingia ndani unavunja TV. Tumegombana, unasema nachukua shoka na vunja kitanda. Haiwezekani. Mnagombana, mtatafuta namna, mkae chini, mwende kwa babu, mwende kwa shehe, mwende kwa askofu, mwende kwa nani, mzungumze. Kwa hiyo wazee wangu, dua yetu imeandamana na hutuba hizi. Yaani ukamilifu wake ni pamoja na hizi hutuba. Unajua wakisema wanasiasa, unasema hao ni wanasiasa. Tuseme si mashehe, kila tunachokuambia tukwambie kwa rejea aya. Alafu mfano sisi Waislamu, inawezekana dini nyingine kipaumbele chao ni haki. Sisi katika Uislamu vyote viwili vinakwenda pamoja. Sisi katika Uislamu haki inaenda pamoja na amani. Lakini inayotangulia sisi kwetu katika Uislamu ni nini? Ni amani. Kwa sababu sisi hata Nabii Ibrahim alipofika katika mji wa Maka, kitu cha kwanza aliomba nini? Amani. Wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan amina. Ibrahim anainua mikono, Mungu, nimefika katika huu mji, hauna kitu hapa, ni mawe matupu Maka. Naomba jalia watu jalia mji huu uwe mji wa nini? Wa amani. Halafu ndio namba 2 akaomba uchumi. Warzuqu ahlahu minathamarati, na watu wa mji huu wape uchumi. Kwa hiyo uchumi, maendeleo yanakuja namba 2 baada ya nini? Ya amani, kwa mujibu wa Nabii Ibrahim. Aya, Mungu wetu anaitwaje? Allah anaitwaje? Assalam, Mungu wa amani. Haya, acha hiyo. Sisi Waislamu tukikutana tunafanyaje? Tunaanza kufanyaje? Tunatakiana amani, assalamu alaikum. Haya, acha hiyo. Ukipita makaburini, wale sio wamekufa. Ukipita makaburini unatakiwa ufanyeje? Wale wamekufa, lakini unatakiwa uwatangazie nini? Sisi katika Uislamu, mkuu wa wilaya, hata ukipita makaburini unatakiwa useme assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Wamesha kufa. Na habari yake ni ndefu, kwa sababu ile amani iwe juu yenu. Sisi katika Uislamu kutoa salamu ni sunna, kujibu ni lazima. Kwa nini unampa ulazima mtu aliyekufa? Lile ni darasa kwako, ujue kwamba wewe unatakiwa kila wakati uwe mtu wa nini? Wa amani. Sasa tunawakataza watu, haya mambo yalivyotokea yakaanza kuingia na mambo ya udini. Tusiwapotoshe Watanzania. Tanzania ni nchi ambayo haina dini, mwalimu alishasema, ila wananchi wake wana dini. Halafu ukitaka kuwachanganya Wakristo na Waislamu utaumia. Utaumia. Mimi hapa ninayezungumza, babu yangu mimi ni Mkristo, tena askofu. Alafu mimi huku shekhe. Hawa watoto wangu wakienda kwa babu yao, kwa babu yangu ambaye mimi baba ni baba yangu. Yaani wao wanakuwa baba yao. Wakifika pale waende na mapanga wakawachinje wale. Si ndio hivyo? Haiwezekani. Hapa tulipo kuna mtu mkwe wake aliyomzalia mke ni Mkristo. Uongo kweli? Hapa kuna mtu mkwe wake aliyomzalia mume ni Mkristo. Uongo kweli? Kuna mtu hapa daktari wake ni Mkristo. Daktari wake ni Muislamu. Kuna mtu hapa mwalimu wake aliyomfundisha Mkristo au Muislamu. Hapa kuna familia mke Muislamu, mume Mkristo. Kuna familia hiyo sihitaji, hiyo familia hiyo naificha, sihitaji. Kuna familia watu wameingiliana hivyo na wamezaa watoto. Sasa mnataka kuingiza haya mambo myalete huku kwenye dini. Tuziache hizi dini. Na wala tusichukiane kwa udini. Yuko mmoja ni askofu, nimemwona kwenye mitandao anatembea kwamba yeye anamchukia Mama Samia avue hijabu. Vua hiyo hijabu. Ukienda ofisini wewe umevua hijabu. Kwa sababu ukienda na hijabu utakuwa umeenda kuwatawalia dini yako. Sasa hivi huyu anajitambua kweli ni askofu huyu? Kwa sababu mzee Mkapa na mzee Nyerere, hivi tunavyozungumza, Nyerere anatakiwa kutangazwa kuwa mwenye heri.
Nyerere kwenye kanisa Katoliki kuna mchakato wa kumfanya kuwa mwenye heri. Mnajua maana ya mwenye heri? Wangapi mnajua? Mwenye heri yani maana yake anaenda kuwa mtakatifu. Katika Uislamu ni kama vile waliyullah. Yani itafika mahala Mwalimu Nyerere katika Ukristo wa Katoliki watu watakuwa wanaomba dua kupitia Mwalimu Nyerere. Tuulizane hapa, Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi wa dini? Sasa kwa nini Katoliki wanamtangaza kuwa mwenye heri? Kuna kitu walichokiona cha wema kwa Mwalimu Nyerere. Sasa sisi Waislamu tumkatae? Tulikaa naye kwa wema, na yeye mwenyewe anahadithia, nilienda Bagamoyo nikafungishwa saumu, nimekaa na wazee wangu wa Waislamu kikao kizima, Mkristo niko peke yangu, wala hana tatizo. Ndio Tanzania. Anaombiwa dua, anasema ikachinjwa kondoo, akaambiwa ruka, akaruka, wala hakugoma. Akaja mzee nani yule Mwinyi, Wakristo walimuombea, Waislamu wakamuombea. Akaja mzee Mkapa. Mzee Mkapa ni Mkatoliki, hana rozari. Kwa kuvaa kwake rozari Waislamu walitakiwa wamkatae. Akaja mzee Jakaya, lakini akaja mzee Magufuli. Mimi najua kwa Magufuli mpaka nyumbani kwake kuna kanisa. Nyumbani kwa Magufuli kuna nini? Kuna kanisa. Kwa hiyo tulitakiwa tumkatae. Sasa huyo askofu eti anazungumza hijabu. Oh, wewe unavaa hijabu. Yaani tunataka kuchanganya mambo ambayo hayapo. Hapa tukitoka kwenye kahawa pale tuna ndugu zetu wa Kristo, tunakunywa nao kahawa. Tunapiga mkono, tunagonga. Mkristo CCM, Mkristo Chadema, Mkristo wote tuko humo, Waislamu wa Kristo, Mkristo Yanga, Muislamu Yanga, Mkristo Simba, Muislamu Simba, wote wako kwenye timu moja. Ndio Tanzania ilivyo. Sasa huu ubaguzi unataka kutoka wapi? Niwaombe baadhi ya viongozi wa dini tujirekebishe. Bahati mbaya mtakwenda kuibua yasiyoibulika. Chukueni hadithi ya Mtume nimalize. Mtume anasema hivi, alfitnatu naima, fitna imelala. Fitna siku zote huwa imelala zake usingizi. Mbaya ni nani? Anayekwenda kuiamsha. Ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya Chama cha Mapinduzi kama sikukosea ya 2015 ilieleza wazi kwamba tutawapatia Waislamu mahakama ya kadhi. Tutawapa Waislamu mahakama. Ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukisikia ilani ya Chama cha Mapinduzi maana yake imechakatwa, watu wamekaa, wamejadili, wameona ni jambo linalowezekana. Walipokuja kwenye utekelezaji, watu waliopinga ni watu gani? Ni wenzetu wa Kristo. Wasema haiwezekani, nchi haiwezi kutoa fedha kumhudumia kadhi, kuikahudumia mahakama ya kadhi wakati ni nchi ya kisekula. Kuna Muislamu aliingia kuandamana? Na waliopinga ni Wakristo ambao sio dini yao. Lakini wakati huo huo hawa Wakristo ndugu zetu wao toka uhuru. Ukisikia hapa Sengerema mnayo hospitali inaitwa hospitali teule. Ile sio hospitali ya serikali ile. Ile ni hospitali ya nini? Ya kanisa. Wanalipiwa wafanyakazi, wanalipiwa manesi, wanalipiwa vifaa tiba na kila kitu kwa mamilioni. Kuna Muislamu alishaandamana? Sasa wewe unachukiaje hijabu? Sisi Waislamu kwenye kitu kinachoitwa amani huwa tuko tayari kupoteza, tubaki na amani. Yaani sisi furaha yetu ni kuswali Allahu Akbar, samia Allahu liman hamida. Tukipata fursa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa salli. Tutaomba taratibu, tutafika tu. Tutafika tu. Lakini hatuwezi kuvunja amani. Sasa ndio tunawaambia jamani, huko mnakokwenda kubaya, mkileta mambo ya udini yataibuka ambayo yalikuwa hayajaibuka. Nayo nimetaja ni kidogo tu. Bugando ile sio hospitali ya serikali. Mzee Magufuli alipoamua kujenga hospitali za rufaa, kanisa lilichachamaa. Haiwezekani, jambo baya, mahali ilipo serikali ya kanisa isijengwe hospitali ya serikali. Magufuli akasema hakuna. Najenga, akajenga nani kule hospitali za rufaa, Sekou Toure hospitali ya rufaa, wapi sasa anaongeza fedha, akajenga, akafanya nini, lakini ikawa ugomvi mkubwa. Lakini mpaka leo hospitali ya Bugando wafanyakazi zaidi ya 3,000 wanalipwa na serikali. Manake ni kodi yangu mimi na wao wenzetu. Mbona sisi hatujalalamika? Sallallahu ala Muhammad. Sasa Muislamu tena anakimbia kwenda kuswali. La siri inaisha saa ngapi? Haya ungeyasikiaje wewe? Alafu anasema na shekhe wa mkoa, mswaleni Mtume. Sasa haya tunataka tuambiane, Na kutoa wito kwa wenzetu, baadhi, sio wote, baadhi. Kuna watu wasiojitambua. Kuna watu hawajitambui kabisa kwamba hii amani hii inatunzwa wakati mwingine kwa kukubali kupoteza. Sisi tunakubali, tutulie. Nyie mmesahau kuna zama ilitokea hapa Waislamu wanataka OIC, Zanzibar ijiunge na OIC, au mmesahau? Ilijiunga. Moja sababu yake ile shirika la dini, lakini ubalozi wa Vatican hauko Tanzania. Yule balozi anapokuwepo hapa nchini halipwi na serikali, kwa maana umeme anaupata kutoka Vatican, maji anapata kutoka Vatican, barabara anayotembelea inatoka Vatican. Lakini Waislamu wanyamaza, balozi awepo, mambo yaendelee. Sisi tunachotaka Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Yaani tuswali zetu kwa amani, kwa furaha. Ikifika maulidi tumswalie mtume wetu. Haya mengine tutaongea. Ndio maana mimi nawasihi viongozi wenzangu wa dini wasiamshe fitina. Haya yakianza kuzungumzwa, na yako mengi nakwambia. Haya yakianza kuzungumzwa, jamani kuna hili, kuna hili, kuna hili, hatutafika na hakuna tutakayemnufaisha. Usimbeze Mama Samia kwa kuvaa hijabu. Usimshambulie Mama Samia kwa kuvaa hijabu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu ainusuru nchi yetu isiingie kwenye hizi fitina. Ni fitina mbaya sana. Watu wameshashindwa kwenye mambo yao ya siasa huko. Kwenye mambo ya siasa sote tunajua. Kwani hivi vyama vya siasa kuna utaratibu nchini. Ili uingie kwenye uchaguzi kuna sheria unatakiwa uisaini. Ni chama chenyewe ndio kilisema sisi hatusaini. Kilikatazwa na mtu. Walikataa wenyewe. Kwa hiyo haya lazima tufike mahala sasa tuanze kukumbushana kwamba jamani kuna hili. Alafu yale mambo ya zamani, oh shehe usizungumzie mambo ya dini, usizungumzie mambo ya siasa, nisizungumzie siasa mimi. Mimi sio shehe wa zamani shehe. Mimi najitambua. Kwani siasa ni nini? Hii nchi ni ya kisekula. Mtu awe rais mpaka awe kwenye siasa. Mtu awe waziri wa maji mpaka awe kwenye siasa, kwa maana awe mbunge au ateuliwe na mwanasiasa, kwa maana na rais. Mtu awe waziri wa kilimo, hawe waziri wa uvuvi, hawe waziri wa nini? Siasa. Kwa siasa ni maisha. Ukimwambia Muislamu asizungumzie siasa unamuonea. Mbona Kitima juzi anamfokea rais kwamba rais hakuna maridhiano mpaka serikali ipige magoti. Ikubali serikali ipige magoti. Nampongeza sana rais. Alisema sio serikali hii. Sallallahu ala Muhammad. Kwa endeleeni kutuombea dua na kuiombea serikali, na Mwenyezi Mungu ajalie haya yote yanataka kuingizwa kwenye vurugu ya tuuane tufanye nini, yote yasifanyeje, yasitokee. Na tuwaombee dua sana wao kwenye utawala, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, tuwaombee Mungu, kwa sababu wakati mwingine wanapata tabu wote wapenzi wao. Mfano mimi niseme tu ukweli, mkuu wa wilaya, mimi kila nikija hapa huwa napiga tu simu moja, mkuu niko hapa. Sasa ananiambia pitia sehemu fulani, si mtakuwa mnajua.